Hiyo serikali. Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula, nyinyi mko huko, lakini hatujaona mkitetea hata Malala, hatujaona mkitetea hata Sifuna, hatujaona mkitetea hata Osotsi. Mumeenda kule kunyamaza tu. Hiyo maneno mnafanya yote inafanyika kwa sababu mmetudharau sisi, kwa sababu nyinyi mnajengewa manyumba. Tumeona mwingine akifungua nyumba kubwa huko kwa sababu ati serikali imemjengea. Mtu umekuwa kwa government for over 30 years, only government ndio inakujengea nyumba. Hiyo kitu inatusumbua mioyo, na sisi hatutaki kusikia hiyo mchezo. Tunasema kwa sauti moja, lazima jamii ya Mulembe iheshimike. Kama jamii ya Mulembe haitaheshimika, mkifika akili zenu zote mkiweka Mlima Kenya, mkifikiria Mlima Kenya ndio itawapea urais, hata hapa sisi wa Mulembe tutasema pia sisi tutapea wale wenye mnaona hawawezi pita, kwa sababu wale wakisonga kwetu sisi tutasimama na wao, na nyinyi mkitudharau pia sisi tutawadharau. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, sitaki kuchukua muda mwingi, lakini naomba tu maeneo bunge yetu ya Western, waheshimiwa wabunge, magavana wote, tunataka tupate address moja ya kutoka kwa viongozi wa bunge, wabunge waheshimiwa wote, ikisema kwamba wanatetea jamii ya Mulembe. Leo hii tumeona pale Mlima Kenya kule Nyandarua, wabunge wote wa Mlima Kenya wamekuwa kwa ile matanga ya mwenzao, lakini sisi tumekuwa na matanga hapa ya mheshimiwa hapa Malava, tuliona wengine wako tu shughuli zao, wako tu huku kutafuta tumbo zao, eh? Sisi hatutaki mchezo, sisi tunataka haki itendeke kwa kila Mkenya. Kama ni mgao unatoka kwa national government ushuke mpaka kwa kila Mkenya, isiwe tu ati inaenda ati mara Mlima Kenya, ati mara Nyanza, ati mara Rift Valley. Kwani sisi Waluhya tunawekwa wapi? Kwa hiyo mimi nataka niwaombe Wakenya na Waluhya, nadhani mko na macho mnaona, na hivi tuko zenye zinafanyika hizi, sisi wenyewe ndio tutakomesha, na tutazikomesha kwa kushika kura na kuwa tayari kupiga kura, kuchagua viongozi wenye wanaotufaa. Jambo la mwisho, hapa Mumias West tuko na vijana wetu, tuko na vijana hapa wenye wanaweza tuokoa. Mahali imefikia ni lazima jamii ya Mumias ipate mtu ambaye ni kijana anajua kufanya kazi. Tuko na Mheshimiwa Rashid hapa, tuko tayari kutembea na yeye tuhakikishe kwamba anakomboa hii eneo bunge, kwa sababu Mumias West imekuwa under siege. Mumias West iko kwa shida. Ukiangalia hii ni mji, lakini ona vile inakaa. Mheshimiwa tangia apigiwe kura, mheshimiwa mbunge tangu apigiwe kura hajaionekana Mumias, anaonekananga usiku. Na hii ofisi yake iliwekwa hapa ni kwa sababu sijui ni masekretari ndio wanakaa hapo na wazee wengine wamechukuliwa hapa town wanaenda kukaa tu pale, wale mabroka. Na sisi tunasema kwa sauti moja, tunataka Rashidi akuje akuwe mbunge, akae hapo kwa ofisi, ili watu wakienda pale kwa ofisi wakutane na yeye pale, awasaidie pale. Hatutaki maneno ya kusikia mara oh, mara hii, mara hii. Mheshimiwa amefanya vitu zote za CDF zimeenda kule Msanda, eh? Kumekuwa na CDF basi hapa. Hiyo gari imefanyika kama gari ya Naicca, inasaidia watu wa Msanda wote huko ndani, eh? Sisi hatutataka magari zetu, hiyo ni ushuru ya mwananchi. Tunataka hiyo gari ya CDF irudi hapa isaidie watu wa Mumias kwa ujumla, isiwe tu ati ni gari ya Naicca, eh? Hiyo biashara sisi hatutaki. Tunataka tupate kiongozi mwenye atasimama na wananchi, sio kiongozi mwenye ataenda kutetea tumbo lake. Wewe Mheshimiwa Naicca, mambo, jambo la pili pale kwako Bria pale, wewe mwenyewe umejijengea ukuta, umefanya kila kitu, lakini wananchi wa pale mahali wanaumia sana, na wewe ni kiongozi uko pale. Tunatarajia huo unasaidia watu wote kwa ujumla, lakini umechukua watu umewaweka marafiki zako kwa mwili, umewaacha wengine. We kazi yako ni kununulia tu wamama magari, hmm? Pesa zetu za CDF zinatumika kununua magari ikipewa wamama, ati nitakupatia gari nitakusaidia. Mheshimiwa Naicca, acha mchezo bwana. Sisi tunakuambia wacha mchezo, tumikia hao watu kama watu wote. Tumikia hao watu walienda kwa kura, walienda kwa polling station wakakupigia kura.